Kwa hivyo anwani ya leo tutaishi na aina za funga, aina kama 10 insha Allah za funga, kama alivyotangulia kuongea Sheikh Walid hafidhahu Allah wa hafidha jamia ulamaina wa hafidha jamia almuslimin. Allah muhifadhi yeye pamoja na wanawazuoni wote wa Kiislamu pamoja na Waislamu wote kwa ujumla. Wengi wetu tunajua aina chache pengine za funga, lakini funga kumbe kuna aina nyingi katika Uislamu. Mimi nitachukua kama aina 9 10 kadri Allah atakavyoniwezesha na kuniwafikisha na muda utakavyoturuhusu. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza kabisa ya funga ni hii funga iliyo maarufu ambayo pengine kama si kesho Ijumaa basi kesho kutwa Jumamosi tutakuwa wenye kuingia ndani yake biidhnillah. Siyamu al-mafrud. Aina ya kwanza ni funga ya faradhi, bimaana saumu Ramadhan, funga ya Ramadhani. Nini maana ya Ramadhani? Na kwa nini mwezi huu mtukufu wa Ramadhani umeitwa Ramadhan? Kwa nini? Wanasema baadhi ya wanawachuoni Ramadhan minar ramda wa huwa shiddatul harara. Ramadhani imetokana na kalima ya ar-ramda. Ar-ramda maana yake joto kali, kipindi cha joto kali sana. Waarabu zama za nyuma, mwezi huu wa kufunga, mwezi wa saumu, waliupa jina Ramadhani kwa sababu ni mwezi ambao mara nyingi jua inakuwa inachoma sana watu. Na wewe na mimi ni mashahidi juu ya hili. Kabla ya kuingia mwezi huu wa 7, wa 4, wa 5, wa 6, tulikuwa tuna baridi ya ajabu kabisa, lakini ghafla muda unabadilika, baridi inabaki usiku na alfajiri, jua sasa inaanza kupiga hodi, jua iliyokali. Funga hii ya Ramadhani ambayo ndiyo aina ya kwanza ya funga haikuja hivi hivi ghafla binvu, haikuja hivyo, imekuja kwa khutuwat wa marahil, hatua baada ya hatua, marhala baada ya marhala, ni steji baada ya steji. Na mara nyingi utagundua Uislamu ni dini ambayo inajua kwenda sambamba na maumbile. Allah anaweza kwa sababu yeye ni la yusalu amma yaf'al wa hum yusalun, hakuna wa kumhoji na kumuuliza chochote. Alikuwa na uwezo wa kusema fungeni moja kwa moja Ramadhani hii tunayoifahamu, lakini funga imepita katika marhala tatu. Hii faradhi imepita katika marhala tatu. Marhala ya kwanza kabisa walifaradhishiwa Waislamu waliotangulia kabla yetu kufunga siku moja, yani kwa mwaka kufunga siku moja au mara moja. Hii funga ni maarufu siyamu Ashura, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram. Funga hii ilipokuja ilikuja kama amri na faradhi, watu wakawa wanafunga mwaka mzima. Faradhi, funga ya lazima juu yao ni moja tu. Allah kwanza anawatesti wanaweza kuhimili njaa. Ikaenda hivyo hivyo funga hii ya Ashura ikabadilika kutoka katika ulazima ikaja katika sunna, ikawa ni sunna, kama ambavyo mpaka hivi leo funga ya Ashura ni sunna na ina fadhila mbalimbali.
Ikaja Ramadhani, lakini sio siyamu Ramadhana ala ta'yini, sio faradhu ain. Imekuja Ramadhani ya fardhu kifaya, siyamu Ramadhana ala takhyiri, funga ya Ramadhani ya khiyari, yani Ramadhani ya khiyari, anayeweza afunge, asiyeweza atoe fidia. Ikawa hivyo hivyo, ikabadilika, ikaja siyamu Ramadhana ala ta'yini. Amri ikaja katika sura ya pili aya nambari 183, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini, sasa mmefaradhishiwa kufunga funga isiyokuwa na khiari kwa watu wote isipokuwa watu maalumu wenye dharura maalum. Mata furida siyamu Ramadhana, Ramadhani imefaradhishwa lini ndugu zangu? Furida fi sana athaniya lilhijra maa zaka. Funga ya Ramadhani imefaradhishwa mwaka wa pili wa hijra tokea mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anahama kutoka Maka kwenda Madina. Mwaka wa pili tokea ahame ndiyo mwezi funga ya Ramadhani imeteremshwa na kufaradhishwa juu yetu sisi. Na zaka pia imefaradhishwa mwaka wa pili vile vile. Walam yasum nabiyuna Muhammadun sallallahu alayhi wasallam fi hayatihi wala fi umrihi illa 9 ramadanat. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam hakuwahi kufunga maisha yake isipokuwa Ramadhani 9 tu. Amefariki mwaka wa 11. Funga ya Ramadhani ya lazima hii siyamul mafrud tunayoizungumzia, aina ya kwanza ya funga, funga ya lazima ni mwaka wa pili umefaradhishwa na mtume amekufa mwaka wa 11. Tunapata idadi gani hapa ya Ramadhani alizofunga? 9. Na Ramadhani hii ndugu zangu, kuna watu maalum wamesameheka. Siwezi kuileta mada yote hii ya kina nani na nani wamesamehewa, lakini aya imetaja watu wa aina mbili ambao wanaingia kila sampuli ya watu katika aya hii. Kwa mfano Allah anasema faman kana minkum maridan au ala safar fa'iddatun min ayamin ukhar wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'am. Na atakayekuwa miongoni mwenu mgonjwa au msafiri, jawabu ilikuwa faman kana minkum maridan au ala safarin falyuftir, na atakayekuwa miongoni mwenu nyinyi mgonjwa na msafiri, basi na afungulie. Hiyo ni ruhusa. Haikuja hivyo, haikuja live moja kwa moja. Na hii kwa nini mara nyingi jawabu kama hizi Qur'ani haisarih kutaja maelekezo kama haya? Na atakayekuwa mgonjwa na msafiri katika nyinyi na afunge. Takdir ilikuwa ni hiyo, na mantiki ilikuwa inatakiwa iwe hivyo, lakini ni bahari katika bahari za ulum al-Quran, na nadhani itakuwa si pahala pake pia. Ndugu zangu, mgonjwa na msafiri wameruhusiwa katika Ramadhani hii kufungulia. Wagonjwa wako aina mbili, maridun yurja bur'uhu wa maridun la yurja bur'uhu. Mgonjwa anayetarajiwa kupona kutokana na ugonjwa wake, huyu hukumu yake atakapopona wakati wowote saa yoyote alipe, faiddatun min ayamin ukhar.
Itakuwa funga badala yake funga. Lakini kuna watu ambao magonjwa yao ni ya kudumu na ya kuendelea. Sheria ya Uislamu watu kama hawa inatambua udhuri zao na dharura zao, haiwaambii kwamba tafuteni chansi hivyo hivyo muje kulipa funga, badala yake ni funga. Lakini hawa ndio walioambiwa watoe fidia. Mfano, mwenye magonjwa ya kisasa, waliyadhu billah, Allah atusitiri na awaponye walioathirika na magonjwa haya, hasa katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukimwi, saratani, kensa, kisukari na magonjwa mengi ambayo mgonjwa yule hawezi kuhimili njaa, na kutokana na dozi anazopewa kwa siku hawezi kukaa bila ya njaa, lazima atumie dawa. Ndio maisha yake, ni mtu wa kidonge tu, hawezi akatumia magharibi na kabla saa 10 usiku, kabla ya alfajiri, inabidi iwe mara tatu kwa siku. Hao wana hukumu maalumu, sheria inakubali dharura zao, na badala ya kulipa kwao, wao watakuwa wanalisha maskini tu. Ama msafiri sasa, dunia imebadilika. Safari za sasa sio kama safari za zamani. Mnasemaje ndugu zangu? Waweza kupanda ndege, tena ndege nzuri. Kuna zile ndege za kisasa za Emirates, ghorofa mbili, yaani kuna watu wa juu na wa chini, tabaka 1, 2, 3. Ukikaa mule hata hujui kama uko angani. Unaweza ukatembea hata masaa kadhaa katika safari zako usihisi chochote. Inakuwaje? Huyo lazima afungulie au lazima aendelee kufunga kwa sababu hapati tabu katika safari zake? Tunasema ya kuwa wanawachuoni wanasema aliyeumba mambo haya, yani vyombo hivi, ndio aliyozungumza katika Suratu Nahli, katika aya zilizo maarufu, walkhayla walbighala walhamira litarkabuha wazina wayakhluqu ma la ta'lamun. Allah alikuwa anazungumzia usafiri na vyombo mbalimbali vya kusafirisha watu. Amemzungumzia farasi, amewazungumzia punda, amemzungumzia wanyama wale ambao tunawapanda kama kufanya usafiri na tunakula nyama zao. Amezungumzia asema amewaumbia ili wapate kuwabeba nyinyi na kuwabebea mizigo yenu ambayo hamwezi kuyabeba kutokana na urefu wa safari zenu, na anaumba Allah msivyovijua katika vyombo kama hivi. Maana yake funga msafiri ana khiari. Kumbuka hadithi ya Mtume, sahaba alimwambia Mtume, mimi inni ajidu fi safari quwwa. Mtume, mimi hata nisafiri vipi najikuta niko ngangari safarini, mimi sichoki hata kidogo, kwa sababu illa ya kuwaruhusu watu wale msafiri afungulie safari ni nusu ya adhabu, wanasema. Na dini hii ni dini nyepesi, ad-dinu yusrun walan yushadda ad-dina ahadun illa ghalabah. Dini nyepesi jamani, yoyote mwenye kuifanya dini hii kuwa ngumu itamshinda yeye mwenyewe. Mtume alimwambia sahaba yule, in shi'ta, hilo linarudi kwako, ukiona una uwezo wa kufunga safarini na ufunge, na ukiona utumie rukhsa ya Allah, ofa ya Allah, inna Allaha yuhibbu an yu'ta rukhasa, hakika Allah anapenda anapotoa ofa kwa mja wake, mja yule kutumia ofa, ofa ya Allah. Mara nyingi naposafiri kidawa mimi na wenzangu madai mbalimbali, tukiwa safarini, kuna mwenzetu mmoja ana kauli yake, kauli mbiu katika safari zetu, anapenda kusema kwamba hapa discount kama kawaida, lazima tutumie ofa za Allah. Usitaki kujifanya mcha Mungu safarini, badala ya kuswali rakaa mbili, salatu rubaiya, sala za rakaa nne zile zilizoruhusiwa kupunguzwa ni zile za rakaa nne tu, adhuhuri na alasiri na ishai. Wewe ukasema hamna ubaya, wacha ni swali nne, sawa, lakini ni ofa ya Allah, huwezi jua kama utapata ofa tena kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Basi anapenda kusema bana, hii ni discount, lazima discount tutumie ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Ndugu zangu Waislamu, tuingie sasa hivi hii funga ya faradhi. Hii aina ya kwanza ya funga ni funga ya lazima ya Ramadhani. Nijaribu kuchukua dondoo fulani fulani, pengine tunaweza kupunguza maswali ya Waislamu. Umesafiri na familia yako, ahli yako, wife wako, sweetheart wako, mko safarini, nyote mmeamua kutumia ofa ya Allah, bimaana ya kufuturu, si ndio? Kutofunga. Mchana wa Ramadhani mkataka tena kupata sadaka. Mnajua sadaka? Sadaka wakubwa wanajua. Wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Jamani, angalieni dini ilivyokuwa na raha. Na katika kuingilia kwa mmoja wenu ni sadaka. Masahaba akasema, Mtume, yani sisi ndo tunafaidi, tunafurahi, tunastereheka, kuburudika, kurtah, kupata namna zote, alafu hapo tena tunaandikiwa na thawabu ya sadaka. Akasema naam. Waonaje tone lile la manii ungelipeleka kwenye haramu, ingekuwa sio dhambi? Akasema naam, ni dhambi. Akasema vile vile ukileta katika halali inakuwa ni thawabu na sadaka. Sasa wako mchana wa Ramadhani, mke na mume safarini, mume akaona, mke wangu, huu ni mwezi wa kheri na baraka, ukifanya jambo la kheri maradufu, si ndio? Ukifanya jambo la shari maradufu unalipwa vile vile. Wacha tutumie fursa hii tupate maradufu, tupate sadaka. Wako baadhi ya wanawachuoni wanasema hapana, unajua Ramadhani na hurma yake, utukufu wake, angalau tuustahi ule mwezi na nini na nini na nini, kauli mbalimbali. Lakini jumhur, jopo kubwa la wanawachuoni wanasema kwa kuwa funga maana yake kujizuia na vyote vinavyofuturisha, vinavyoharibu funga, kuanzia kula, kunywa na kuingilia, we uko ndani ya ofa. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, msiwakalifishe watu mkawapatishia dhambi mkamfunga mnyororo mguuni. Hakuna kufanya mpaka usiku, hamna. Sadaka ile anaweza akaitafuta wakati wowote, madama yeye ni msafiri na yumo ndani ya ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunajaribu kupunguza maswali Makana maswali haya yanakuja sana. Shekhe, sasa ndo tumesafiri inakuwaje? Nasema sadaka kama kawaida, ikiwa wote mumo ndani ya ofa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa wale watu ambao wameruhusiwa kufungulia na kula mchana Ramadhani, mjamzito na mwenye kunyonyesha. Zimekuja akwali nyingi sana za wanawachuoni, ikiwa mjamzito amefungulia kwa maslahi yake, kwa kuhofia nafsi yake na maisha yake, kuna hukumu yake. Ikiwa atafungulia kwa kuhofia maisha ya mtoto wake, yani mtoto aliye tumboni, kuna hukumu yake. Wako wanaosema atalipia funga pamoja na fidia, wako wanaosema hapana, inategemea alifungua kwa sababu gani, kwa kuihofia nafsi yake au kwa kumhofia mtoto wake. Lakini mimi huwa napenda sana kuchukua kauli ya jumhur alulama. Jumhur alulama, maimamu wetu, wao wanasema, wanachukua dhahiri ya aya aldhahiriya, akina Daud aldhahiri na Ibn Hazm na wengine, wao wanatufahamisha kuwa jamani, mjamzito na mwenye kunyonyesha wanaingia katika grupu la wale wagonjwa. Ni wagonjwa fulani hawa, ni ugonjwa ule ujauzito. Kunyonyesha ni kama aina fulani ya ugonjwa. Wanakula mchana wa Ramadhani. Ikiwa ujauzito hamruhusu kufunga, anaruhusiwa kula mchana wa Ramadhani. Kwa nini? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msizipeleke nafsi zenu jamani wenyewe katika maangamizi. Wala taqtulu anfusakum innahu kana bikum rahima, msijiue nyinyi wenyewe nafsi zenu, Allah mwenyewe anawahurumia waja wake. Akimhofia hata mtoto kwamba mimi nimejifungua salama na ninamnyonyesha mtoto, nikiamua kufunga masaa 12 13 maziwa yatakuwa hayapatikani, na huyu kachanga huyu atakosa maziwa. Sheria inamruhusu kufungulia kwa ajili ya maslahi ya mtoto, mtoto hana dhambi. Lakini kiujumla jumhur ulama wanasema atafute muda baadaye wa kulipa zile funga, awe mjamzito akafungulia mchana wa Ramadhani, Au mwenye kunyonyesha alifungulia mchana Ramadhani, baadaye atafute muda mwingine wa kuja kulipa zile siku alizoziacha pasina kutoa fidia. Hii kauli mimi naipenda na ni kauli ya jumhur ulama, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja fidia katika aya, akasema fa'iddatun min ayamin ukhar. Na huyo mjamzito na mwenye kunyonyesha matatizo yao si ya kudumu, ni matatizo ya muda mfupi tu. Ndugu zangu Waislamu, hii ni aina ya kwanza ya funga, funga ya Ramadhani, funga ambayo Allah anasema ndani ya Qur'ani katika aya iliyo maarufu kabisa, ayyaman ma'dudat, ni masiku machache yenye kuhesabiwa kwa vidole vya mikono. Ramadhani hata siku moja haiwezi kuzidi siku 29 au 30, ni masiku machache sana. Fa hongera na pongezi zimwendee kila Muislamu ambaye anapenda kutumia fursa hii adhimu ya funga hii ya Ramadhani na akaweza kuipa heshima yake na kujua fadhila zake na utukufu wake. Aina ya pili ya funga, as-siyamul masnun, funga za sunna. Aina ya kwanza za faradhi za lazima, aina ya pili funga za sunna. Tunapotaja sunna anatajwa nani jamani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Funga za sunna ziko nyingi. Mfano, kuna funga ambazo sisi tumezizoea, Jumatatu, Alhamis. Nini hikma yake? Nini hikma ya kufunga Jumatatu? Suila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam an siyami yaumi al-ithnaini, alipoulizwa kuhusiana na funga ya siku ya Jumatatu alitoa jawabu Mtume, alisema hivi: dhaka yaumun, hiyo ni siku, wulidtu fihi, mimi Mtume Muhammad nimezaliwa ndani yake. Ndio siku aliyozaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na katika maajabu ya bwana huyu, bwana mkubwa huyu, bwana wa viumbe, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, siku na tarehe na mwezi aliyozaliwa ndiyo siku na tarehe na mwezi aliyofariki. Kazaliwa Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, amefariki Jumatatu tarehe 12 mwezi wa Rabiul Awwal, kana kwamba yeye ndo anapanga mambo yake yawe vile kama anavyotaka yaende. Moja katika wasemaji wa Kiislamu wenye kumsifu Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakati anamsifu uzuri wake, nuru yake, anasema wa ahsanu minka lam tara qattu aini wa ajmalu minka lam talidi an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u, na mzuri kuliko wewe jicho langu halijapata kumwona. Yani Mtume alikuwa ni zaidi ya HB. Vijana masharo mupo, mabrother men. Sheikh, siku moja nimehukumu kesi vijana wawili wanagombana, mmoja ambaye mwenzake brother men, ugomvi mtindo mmoja. Bana Sheikh Kishki samani bana, Mtume sana anasema Muislam asimudhi Muislamu mwenzake, almuslim man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Muislamu wa kweli ni yule ambaye Waislamu wenzake wanasalimika na maudhi ya ulimi wake na mkono wake. Huyu ananiudhi kwa ulimi, Muislamu gani huyu Sheikh? Hebu nisaidie. Namwambia sitaki jina hili. Na Allah anasema wala tanabazu bil alqab, msipachikane majina mabaya. Mimi sio brother meni, usiniite brother meni mimi bwana. Tena afadhali iwe brother, brother. Nikamwambia wewe unamuita brother meni na wewe unakataa, wewe sio brother meni. Akasema shehe, mimi sikubali. Nikamwambia okay, brother man wa kwanza ni mimi hapa Kishki. Vipi tena? Nikamwambia kwanza wewe nini maana ya brother? Sio lugha yako, lakini niambie brother nini maana yake. Akasema kaka, meni. Hebu sema Sheikh, brother nini? Meni. Sasa wewe unakataa sifa zote za kiume hizi?
Nikaacha wanacheka na nikaondoka. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni zaidi ya mzuri. Katika Suratul Ahzab Allah anamsifu, anasema ya ayuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan. Muuliza, maliza, wa sirajan munira. Mtume ameitwa taa yenye kutoa nuru. Kwa nini Allah hakusema wasirajan tu, hakutosheka kusema sirajan? Kwa sababu taa zote duniani zina tabia ya kuunguza na kutoa ukali fulani, sio? Mtume ni taa yenye kung'ara, lakini ni taa ambayo haiumizi, bali ina nuru na mvuto.
Subhanallah, kipenzi Muhammad.
Jua ni katika suratu Nuh Allah ameita ni siraj vile vile, si ndio? Wajaala alqamara fihi nuran wajaala shamsa siraja. Kati ya jua na mwezi ipi inaunguza ambayo na ipi haiwezi kutazamwa? Ni jua, eh? Sasa mtume kaitwa siraj munir, sirajan munira. Allah anataka kutufahamisha uzuri wake na nuru yake si kama ya jua, haitazamiki, anang'ara kama jua. Jua ni taa moja, lakini ulimwengu mzima inatosheleza. Ndugu zangu, akasema Jumatatu ni siku niliyozaliwa, na Jumatatu ni siku ambayo fihi bu'istu, siku alipopewa utume alipewa Jumatatu ile ile. Wa fihi unzila alayya, na Jumatatu hii hii ndio Qur'ani nimeteremshiwa. Mtu anaweza akashangaa, Qur'ani imeteremshwa Lailatul Qadri, mbona kuna mchanganyiko? Gharu Hira, Iqra, wakati ilipomteremkia mtume siku ya kwanza kabisa ilikuwa ni siku ya Jumatatu. Wanawachuoni wakasema kuna jambo moja la nne alipewa ndani ya Jumatatu hakulifahamu yeye. Kwa sababu gani? Kwa sababu na yeye ana mipaka maalum, hawezi kujua kila kitu. Katika suratu Al-A'raf Allah ananukuu kupitia kwa mtume, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khairi wama massani yasu, laiti ningelikuwa najua ghaibu mimi Muhammad ningejiandaa kufanya kheri mbalimbali, shari hata moja isingenipata. Aliyopewa ndani ya Jumatatu. Tumesema Jumatatu amezaliwa, Jumatatu amepewa utume, Jumatatu ameteremshwa Qur'ani, na Jumatatu amefishwa. Kwa hiyo kuonyesha kwamba ni siku tukufu, mtume akaweka sunna ya kufunga siku hiyo. Katika funga za sunna, aina ya pili za funga, funga hii ya sunna, kuna funga ya Alhamis. Alipoulizwa alitoa jawabu moja tu, anasema Alhamis ndiyo siku ambayo Allah malaika wake wanakusanya faili za waja zilizojaa ndani yake ripoti ya wiki nzima juu ya harakati na matendo ya waja. Raqibun atid kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Hawa waandishi wanaandika kila wiki, mafaili yanapandishwa katika ikulu ya mbingu ya saba kwa mwenyewe. Ilaihi yuraddu ilmu saa, ilaihi yas'adu alkalima tayyib. Akasema na mimi napenda faili langu lipelekwe wakati imehitimishwa kwa funga. Ni utukufu na fadhila ya sunna hiyo ya Alhamis. Kuna fadhila ya kufunga siku tatu kwa mwezi, ayyamul bid, mwezi 13, 14 na 15, masiku ambayo Mtume amewahimiza masahaba akina Abu Huraira wasiziache. Wakasema baadhi ya wanawachuoni, mwenye kushikamana na masiku haya ayyamul bid, katika kiza kinene cha kiyama, yeye kwake ni nuru tupu. Katika siku yenye kiu ya hali ya juu, yeye hatopata tabu, atapata vinywaji haraka kwa sababu ya kufunga siku tatu katika kila mwezi. Katika funga za sunna pia kuna funga ya Arafa, ambayo Mtume alipoulizwa akasema yukaffiru sanata almadiyata walbaqiya.
Funga ya Arafa ni siku moja, utukufu wake na ubora wake mbele ya Allah humfanya na humjalia mfungaji yule kusamehewa madhambi ya miaka miwili, mwaka uliopita na mwaka ujao. Kuna funga nyingine inafahamika kwa jina la funga ya Ashura. Mtume alifunga mara ya kwanza Ashura siku ya 10, na akasema mwakani nikiwa hai nitaanza kufunga ya 9 Tasua, 9 na 10 au 10 na 11, kwa ajili tu ya kuwa khalif na kwenda kinyume na hawa wasiokuwa Waislamu.